حي على الفلاح.
Na kwa watu maalum. Hii ni sawa na kusema endapo Swalehe kamtoa ngamia kwenye jiwe, alifanya jambo hilo wakati maalum, si jambo ambalo sisi tumeliona wala babu zetu wameliona wala babu zetu wameliona. Ni la muda mrefu sana, lilitokea kipindi hicho, tena pia ni kwa watu waliokuwa eneo hilo. Hivi ni sawa sana kusema kwamba ni muujiza uliotukia na ukapita. Waliouona ni wale waliokuwepo, ambao hawakuwepo hawakuweza kuona. Kilichobaki ni kuamini ni kweli imetokea, kwa sababu aliyelifanya nabii wa Mwenyezi Mungu. Kama Musa kapasua bahari, ni muujiza mkubwa sana wa kushangaza, lakini inawezekana waliouona ni wale waliokuwa naye kipindi kile pale baharini. Kwa hivyo ni muujiza wa watu maalum, kwa watu maalum na kwa wakati maalum. Inawezekana ndani ya Misri alikotokea Musa, watu waliokuwa kule katika mji wa Giza, Memphis na kwingineko hawakuona jambo hilo. Walioliona jambo hilo ni wana wa Israeli pekee waliokuwa katika eneo la tukio basi. Kwa hivyo ni muujiza mkubwa, lakini ni wakati maalum na kwa watu maalum. Naam, kama Nabii Isa alayhi salatu wassalam alifanya muujiza akamfufua Lazaro kutokea kaburini, jambo hilo lilikuwa ni jambo kubwa. Kama Nabii Isa alayhi salatu wassalam alifanya muujiza, tunafahamu wote kwamba alikwenda akamfufua Lazaro, kweli ni jambo kubwa kabisa, lakini ni jambo maalum, limetokea kwa watu maalum na kwa wakati maalum. Leo hii hakuna mtu anayeweza kusema wakati tukio lile linafanyika nilikuwapo. Sote tunakubali kwamba mambo hayo yalifanyika, lakini tunakubali kwa sababu yameandikwa kwenye vitabu tunavyoviamini. Hakuna aliyeweza kuona. Kwa hivyo haya yote yanaitwa matukio ya miujiza yaliyopita na hayawezi kujirejea kwa mara nyingine. Ishara hii inaonyesha wazi kwamba matukio ya miujiza yaliyofanyika kabla ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yote yalikuwa ni matukio ya miujiza ya mpito. Hii ni kwa sababu gani? Hii ni kwa sababu manabii hao walikuja kwa awamu, anakuja anaondoka, kisha anakuja mwingine, anakuja anaondoka, kisha anakuja nabii mwingine. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kumleta nabii kwa awamu zote, kwa nyakati zote, kwa zama zote, alimbadilishia muujiza kutoka muujiza uliozoeleka au miujiza iliyozoeleka ya matukio mbalimbali kama yale ya Musa, kama ya Nabii Swalehe, kama ya Nabii Allahi Isa ama Yesu na manabii mbalimbali, mpaka muujiza wa aina yake ambao alikuja nao Bwana Mtume Muhammad, muujiza wa maandishi. Muujiza huu ni mkubwa sana. Kwa nini mkubwa sana? Kwa sababu kwanza ni muujiza ambao umebaki hadi leo. Maandishi ya Qur'ani tangu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameondoka mpaka leo ni zaidi ya miaka 1400 na kadhaa, bado Qur'an iko duniani. Hii ni sawa na kusema kwamba ndio muujiza pekee wa Mwenyezi Mungu uliobaki ndani ya ulimwengu huu au ndani ya dunia hii ambao bado uko hai, bado watu wanaweza kuona, wana uwezo wa kuusoma, wana uwezo wa kuugusa, wana uwezo wa kustaajabu na kushangaa maajabu yake na miujiza yake, kwa maana Qur'ani. Hii ni sawa sana kusema kwamba huu ndio muujiza mkuu zaidi ambao bado umebaki vizazi hadi vizazi na utaendelea kuwapo. Na hiyo ndio sababu sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuleta miujiza ile ya matukio ya kuja na kuondoka, ameamua kuleta muujiza utakaobaki na wanadamu kwa siku zote. Ahbabi fillah, hilo ndilo lilopelekea mtume apewe miujiza tofauti na manabii wengine. Jambo la kwanza. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu ameeleza ndani ya Qur'ani sababu ya kutompatia Mtume Muhammad miujiza ile ambayo Waarabu waliitaka, miujiza ya matukio. Qur'ani sura ya 17 aya nambari 59, Mwenyezi Mungu anasema baada audhu billahi minashaitani rajim, wama mana'ana an nursila bil ayati illa an kadhaba biha al awwalun, na hakuna kilichotuzuia kuleta miujiza wanayoitaka, hakuna kilichotuzuia kuyaleta yale wanayoyataka, kufufua watu, fimbo iwe nyoka, au kutoa ngamia kwenye jiwe na mfano wa hiyo. Hakuna kilichozuia kwa Mwenyezi Mungu, hakushindwa Mwenyezi Mungu. Aliyeyafanya zama hizo ndiye angeweza kuyafanya zama za Bwana Mtume Muhammad.
Allah anasema hakuna kilichozuia kuyaleta hayo ila ni kwa sababu yalipokuja matukio ya miujiza kama hiyo, walioiona walikadhibisha. Kivipi? Tufanye mfano. Nabii Allah Saleh alayhi salatu wasalam alimtoa ngamia kwenye jiwe. Yule ngamia alikuwa amewekewa makubaliano baina ya watu wa Nabii Allah Saleh na Nabii Allah Saleh mwenyewe kwamba ngamia huyu ambaye ametoka kwenye jiwe ana ndama, ananyonyesha. Kila siku atapita katika miji yenu, atawanywesha maziwa, mtakamua, kila mmoja atapata maziwa bila kujali nyumba baada ya nyumba. Lakini siku ya pili atakwenda kunywa maji pale kisimani. Ni marufuku mtu yoyote kwenda kuchota maji, maana maji yote siku ile atakunywa ngamia. Kwa hiyo kukawekwa zamu. Leo itakuwa ni zamu ya ngamia kunywa maji na kesho ni zamu ya wanadamu kuchota maji. Zamu ya ngamia ikifika, hakutakuwa na maji isipokuwa ni ya ngamia tu, na zamu ya binadamu ikifika, maji yote ni ya binadamu, ngamia hata kunywa. Siku moja bwana mmoja aliitwa Kidaru Ibn Salif, katika historia alifika kwenye klabu moja ya kuuzwa pombe, akakuta muuzaji yule hakuwa na pombe. Akauliza sababu nini? Akaambiwa yule ngamia leo ni zamu yake ya kunywa maji, kwa hivyo katika kisima cha kuchotea maji hakuna maji. Hiyo ndio sababu ya kwamba hatuna pombe ndani ya nyumba hii, kwa sababu maji ya kutengenezea pombe hakuna. Kidaru bin Salif akakusanya wahuni wenzake na kuamua kwenda kumkamata ngamia wamchinje, kwa sababu ngamia amepelekea wamekosa pombe. Na ni kweli wakamkamata ngamia. Nabii Allah Saleh alayhi salatu wasalam aliwatahadharisha. Qur'an eleza ndani ya Qur'ani, wakala lahum fakala lahum Rasulullah nakatallah wasuqiya fakadhabuhu faakaruha fadamdama alaihim rabbuhum bidhambihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Qur'an nasema Mwenyezi Mungu alipomtuma Nabii Saleh akawatahadharishe, msimchinje ngamia. Walimkadhibisha, wakamkamata ngamia wakamchinja. Mwenyezi Mungu akawaletea gharika. Hii ni sawa na kusema kwamba ingawa wameonyeshwa miujiza mikubwa, lakini hawakuweza kuwa na hofu, hawakuweza kuwa wapole, hawakuweza kuwa watiifu, bali waliongeza ukaidi, kwa sababu pamoja na miujiza mikubwa iliyofanywa wao walikwenda kinyume. Mfano wake pia ni kwa Nabii Allahi Musa alayhi salatu wasalam, wakati alipoipasua bahari na watu wakapita katikati yao, wakavuka ng'ambo ya pili, wakakuta watu wanaabudia masanamu na wakaona hamu ya kuabudia masanamu. Wamesahau tukio la muujiza ambalo Nabii Musa kalifanya, na wamemsahau alilitenda tukio lile kwamba ni Mwenyezi Mungu mwenye nguvu, mwenye hekima, mwenye uwezo. Zaidi ya hapo, wakakusanya dhahabu zao na shaba zao na kila aina ya vikuku na bangili, wakaenda kuziyeyusha, wakatengeneza mungu sanamu wa ndama, wakaanza kumwabudia ndama yule kama mungu wao. Wamesahau kwamba muda si mrefu walivushwa kimiujiza katika bahari, pamoja na kwamba muujiza ulitendeka, lakini wao hawakukumbuka tena. Hii ni sasa na kusema kwamba miujiza imefanyika, lakini kinyume na hapo watu badala ya kuamini wameendeleza ukaidi. Mfano huo huo kwa Nabii Allahi Isa ama Yesu Kristo, siku aliyokwenda kumfufua Lazaro, kitabu cha Yohana sura 11 38 39 40 41 mpaka 54 inaelezwa ndicho chanzo cha kukusanyishwa kikao na viongozi wa makuhani na Mafarisayo. Wakasema, tunafanya nini? Tusipofanya kazi ya kuchukua hatua mapema, huyu mtu anayefanya miujiza ataaminiwa na watu wengi, hivyo ni lazima mtu huyu auawe. Yaani kwa maana kufufuliwa kwa Lazaro ndio chanzo cha kuuliwa kwa Yesu Kristo au kutaka kuuliwa kwa Yesu Kristo. Narejea tena, kufufuliwa kwa Lazaro ndio chanzo cha mipango ya kutakiwa kuuawa kwa Yesu Kristo, ingawaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuokoa. Hii ni ishara ya wazi kwamba kwa misingi hii miujiza ilitendeka zama hizo, lakini miujiza hiyo pamoja na kwamba ilitendeka, badala ya wanadamu kuweza kuishikilia miujiza ile na kuwapa imani wamtii Mwenyezi Mungu, baadhi yao au wengi wao walikwenda kinyume na wakakadhibisha. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema hiyo ndio sababu iliyopelekea tusilete miujiza, kwa sababu waliopewa miujiza kama hiyo walishaikadhibisha, hawakuiona ya maana, hawakuiona ya thamani.
Wa ataina thamuda nakatan mubsiratan fadhalamu biha. Qur'an anasema na tuliwapa watu wa Thamudi ngamia wakadhulumu nafsi zao na wakamchinja yule ngamia. Wama nursil bil ayati illa takhwifa, hali ya kuwa miujiza ikiletwa lengo lake ni ili watu wawe wanyenyekevu, wawe na hofu, wamtii Mungu, wamwabudie Mwenyezi Mungu. Hii ndio sababu iliyopeleka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asilete miujiza kama hiyo kwa Bwana Mtume Muhammad, badala yake akamletea Qur'ani ambayo ni muujiza wa zama hizi. Sasa watu wanaweza kajiuliza, Qur'ani inawezaje kuwa muujiza? Wakati utakapofika tutaeleza muujiza wa Qur'ani, lakini leo tunataka tueleze tofauti baina ya miujiza, karama na uchawi. Kwa hivyo tumepata katika definition ya kwanza kwamba muujiza ni tukio linalofanywa na nabii. Tukio hilo liende kinyume na kanuni za kiada za kiulimwengu ama nature. Huo ndio unaitwa muujiza. Kinyume na hapo hauwezi kuitwa muujiza. Endapo utafanywa na mtu mwingine baki asiyekuwa nabii au mtume, hauwezi kuitwa muujiza. Sasa je, karama ni nini? Definition ya pili baada ya kupata muujiza. Karama ni tukio linalofanywa na mtu mwenye ukaribu na Mungu, aliyemcha Mungu, au kwa lugha nyingine katika Uislamu hujulikana kama walii wa Mwenyezi Mungu. Walii wa Mwenyezi Mungu ni yule mtu aliye karibu zaidi kimahusiano, kiurafiki na Mwenyezi Mungu. Wakati fulani watu hawa wanapomuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu huyatenda ya kwao. Ndio wale walioahidiwa ndani ya Qur'ani, in tansurullaha yansurukum, mkinusuru dini ya Mwenyezi Mungu na Mungu naye atawanusuruni. Hawa ndio watu ambao Mwenyezi Mungu aliotaja ndani ya Qur'ani. Pia amewataja katika aya mbalimbali, inna awliya Allah fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hakika mawalii wa Mwenyezi Mungu hawana hofu wala hawahuzunishwi. Hawa ndio watu ambao wana uwezo wa kufanya matukio ya karama. Kwa hivyo karama ni tukio kama lile lile la kimiujiza lenye kuhalifu ada, lakini linapofanywa na mtu asiyekuwa nabii wala mtume linaitwa karama. Definition yake ni kama ifuatayo. Wanasema karama in Islam refer to supernatural act. Karama ndani ya Uislamu ni jambo lisilokuwa la kawaida. Or grace bestowed by God upon righteous individual, specifically those considered saints or close to God, aulia. Yaani karama ni yale matukio makubwa ya kushangaza yaliyo mfano wa miujiza, lakini yanafanywa na watu ambao wako karibu na Mwenyezi Mungu, watu wema ambao hufikiriwa kama watakatifu, ingawaje kwenye Uislamu hakuna tukio la namna hiyo au hakuna jina la namna hiyo la mtu kuitwa mtakatifu. Watu wanaoitwa mawalii wa Mwenyezi Mungu. These are distinct from the miracle but are similar in that they are extraordinary events beyond the normal course of nature. Anasema these are distinct from the miracle. Karama ni yale matukio ambayo si kama muujiza, yani hayaitwi miujiza, yale matukio ambayo ni kama miujiza lakini hayaitwi miujiza, but are similar, lakini yanafanana, in that they are extraordinary, kwamba yako ya extraordinary ni mambo ya ajabu, events ni matukio ya ajabu ambayo ni ya kuvuka kiwango cha kawaida, beyond the normal course of nature, na yako kinyume na matukio ya kawaida ya kinecha. Kwa hivyo haya matukio yaliyoko kinyume na kawaida ya kinecha ambao ni extraordinary, yako juu ya ordinary, haya ndio yanajulikana kama karama, lakini yatakapokuwa yanafanywa sasa na mtu ambaye sio nabii wala mtume. Hivyo tunaweza kusema kwamba tukio hilo linalofanywa na walii wa Mwenyezi Mungu liitwalo karama, likifanywa na nabii huitwa muujiza, au likifanywa na mtume huitwa muujiza. Likifanywa na mtu asiyekuwa mtume, mtu ambaye ni walii mcha Mungu, mtu wa kawaida ambaye hana cheo cha utume wala nabii, haliitwi muujiza, linaitwa karama. Kwa hiyo lazima tutofautishe baina ya matukio yanayofanywa na manabii na mitume na yale yanayofanywa na wacha Mungu na mawalii wa Mwenyezi Mungu. Matukio ya mawalii na wacha Mungu huitwa karama Na matukio ya mitume na manabii huitwa miujiza. Sasa je, kuna mfano gani wa kimiujiza ambao ulishawahi kufanywa na mtu wa kawaida ambaye siyo nabii wala mtume uliohudhurishwa ndani ya Qur'ani? Katika sura ya 27 aya ya 39 na 40, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea tukio kubwa la Asif ibn Barkia, mtu aliyekuwa zama za Nabii Allah Suleiman. Kwa hivyo huyu ni mtu wa kawaida ambaye hakuwa nabii wala mtume, aliishi zama za Nabii Allah Suleiman na alikuwa karibu na Nabii Allah Suleiman, lakini aliwahi kufanya jambo kubwa ambalo lau lingefanywa na nabii lingeitwa muujiza, lakini kwa vile sio nabii haliitwi muujiza. Linaitwa nini sasa? Sasa linaitwa karama. Jambo gani? Mwenyezi Mungu anasema wakati Suleimani alipotaka kiti cha Balkis. Balkis kwa wale ambao sio Waislamu, Wakristo, malkia wa Sheba. Malkia wa Sheba ni nani? Ni yule malkia ambaye alitawala katika ukanda wa kaskazini mwa Afrika mpaka kusini mwa nchi ya desert ya Arabu, yani Yemen. Hivyo tunaweza kusema kwamba wakati huo Yemen na Horn of Africa, Yemen na ile pembe ya Afrika lilikuwa ni eneo lake likijulikana kama Saba au Sheba. Ndani ya Qur'ani iko sura nzima inaitwa Suratu Saba. Ni eneo ambalo zama hizo lilikuwa limeendelea sana kitamaduni na kimaendeleo. Kiukweli ni utawala wa kale kidogo, lakini unaelezwa kwamba kustawi kwa utawala huu ni kutokana na kwamba kulikuwa na kilimo kikubwa, kimeelezwa ndani ya Qur'ani, kilimo cha mimea mbalimbali. Suratu Saba ukisoma utaelewa. Lakini kilimo kile kikaanguka baada ya kuanguka kwa bwawa kubwa la Marib. Kule Yemen kuna bwawa kubwa ambalo zama hizo walikuwa wakilitumia kwa ajili ya ukulima na kuleta mazao katika ardhi. Bwawa hilo la maji ambalo limejengwa na wanadamu lilijulikana kama bwawa la Maribi. Baada ya bwawa hilo kujengwa, kukapatikana jamii ilikuwa civilized katika eneo hilo, na jamii hiyo ilikuja kuongozwa na malkia anaitwa Balkis au malkia wa Sheba. Alikuwa akiendesha ardhi ya Yemen na Horn of Africa, eneo la Afrika Kaskazini, ikiwemo maeneo tuseme kama Somalia, Djibouti, Eritrea na Ethiopia ya leo. Hayo maeneo yote ndio yalijulikana kama Saba au Sheba. Kwa hivyo malkia wa Saba au malkia wa Sheba, malkia Balkis alipokuwa mtawala katika zama za Nabii Allah Suleiman, kulitokea kitu ambacho hakikuwa kizuri kwake. Alionekana akiwaongoza watu wake waabudie jua kinyume na Mwenyezi Mungu, kama tulivyoelezwa ndani ya Qur'ani. Wakati ndege yule Hudhud alipofika katika ardhi ya Saba, akakuta malkia na watu wake wanaabudia jua kinyume na Mwenyezi Mungu, na jambo hilo likamshangaza na kumhuzunisha sana Hudhud. Ndege yule akarejea kwa Nabii Allah Suleiman, naeleza kwa ufupi, akamweleza Suleimani matukio aliyoyaona katika mji wa Saba. Anasema wajatuha wa kaumaha yasjuduna lishams min dunillah, nimewakuta watu na malkia wao wanaabudia jua kinyume na Mwenyezi Mungu. Jambo hili likamsonga sana Nabii Allah Suleiman, akahitaji utawala wa Malkia Balkis uje kwake mara moja usilimu. Tukio hilo lote imeelezwa katika sura 27 kuanzia aya ya 27. Baada ya malkia yule kupelekewa barua mara mbili, na baada ya hapo ndipo Suleimani, kabla malkia yule hajafika kwake, akaamuru majeshi yake yote yasimame mbele yake, wanadamu, majini, ndege na kadhalika, na akauliza katika baraza lake la usalama, nani anayeweza kuniletea kiti cha Malkia Balkis kabla yeye mwenyewe hajafika hapa? Yaani kile kiti cha kiufalme au cha kimalkia anachokalia kiletwe hapa kabla yeye mwenyewe kufika hapa. Ndio historia inayoelezwa hapa. Jini mmoja ifiritu minal jini akasimama akasema, nitakileta kabla ya kusimama na kukaa, na akajiaminisha kwamba mimi nina nguvu na ni mwaminifu. Ukisoma Qur'an utaona maelezo hayo, lakini ninachokusudia hapa ni kwenye suala la karama. Akasimama mtu mmoja, kwa wanahistoria wanamuita Asif ibn Barkiya, akasemaje? Qala alladhi indahu ilmu min alkitabi ana atika bihi kabla an yartadda ilaika tarfaka. Akasema mtu mmoja aliyekuwa na elimu ya kitabu. Zingatia hapa, aliyekuwa na elimu ya kitabu. Hapa tunaposema kwamba Qur'ani muujiza, watu wengi wanaweza kasema inakuwaje muujiza? Elewa sasa kwenye pointi hii kwamba wakati fulani, ingawaje huyu sio nabii, lakini Aliposifiwa kwamba anaweza kufanya matukio ya kikarama, sifa yake kubwa alikuwa na elimu ya kitabu. Qala alladhi indahu ilmu min alkitabi ana atika bihi kabla an yartadda ilaika tarfuka, mimi nitakileta kiti hicho kabla hujaweza kufumba na kufumbua macho yako. Hebu jaribu kutazama kiti kitoke Yemen mpaka Palestine, mahala ulipo mji mkuu wa Jerusalem, ambako ndiko kulikuwa na makao makuu ya akina Suleiman, akina Daudi na kadhalika. Ni umbali wa zaidi ya kilomita 2500. Yaani umbali huo ni kama ungekuwa Tanzania, ni kutoka Dar es Salaam mpaka karibia na Kongo au mwishoni mwa nchi ya Rwanda. Ndio umbali wa kilomita 2500 hivi. Nabii Allah Suleimani anaambiwa umbali huo wa kilomita 2500 mimi naweza kukileta kiti cha yule malkia kabla hujafumba na kufumbua. Yaani wewe kabla hujafumba macho yako na kufumbua, kiti kitakuwa kimekaa hapa. Falamma raahu mustakiran, alipokiona kimetulizana, indahu, mbele yake, kala hadha min fadli rabbi, Suleimani akasema kwa kweli hizi ni fadhila za Mola wangu. Yaani maana yake wakati Suleimani anaambiwa habari hizi kwamba nitakileta kabla ya wewe kufumba na kufumbua macho yako, kabla hajafungua macho yake kiti kishafika. Wakati anafumbua anakiona kiko mbele yake. Kwa hivyo kimesafirishwa kiti kwa kilomita 2500. Kwa usafiri gani? Teknolojia ya leo karne 21 haiwezi kusafirisha kitu kizito kwa kile kilivyo kwa ndani ya sekunde moja. Haiwezekani. Hakuna chombo chenye uwezo wa kusafirisha kitu ndani ya sekunde moja. Hakuna. Huu ni sawa na kusema kwamba ukiamua kuihamisha meza hii kutoka hapa nilipo sasa hivi niko Dodoma kwenda Dar es Salaam, utahitaji muda kidogo, kama utatumia ndege au fast jet au ndege za kivita, lakini utahitaji muda kidogo, sio ndani ya sekunde moja. Hii ni sasa na kusema ikiwa hapa na Dodoma ni wastani wa kilomita 400 hivi, lakini bado hatuwezi kufikia kiwango cha kuihamisha meza hii ifike Dar es Salaam kwa sekunde moja. Lakini mtu yule alilifanya tukio hilo kwa kuhamisha kiti cha malkia kutoka katika nchi ya Yemen mpaka katika nchi ya Palestina ndani ya sekunde moja, kiwango cha kufumba na kufumbua macho. Na kweli Nabii Allah Suleimani akaona tukio hilo limefanyika. Falamma raahu, alipoliona mustakiran, kimetulizana, indahu, mbele yake, kala hadha min fadli rabbi, akasema hizi ni fadhila za Mola wangu. Liyabluwani, ili anipime, anipe mtihani, aashkuru am akfuru, kwamba mimi je, nitashukuru kwa haya mambo aliyofanya huyu mtu au nitamuonea wivu, nitaanza kukufuru. Maana yake wakati Mwenyezi Mungu anapompa mtu kitu kikubwa, unachopaswa wewe ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na sio kumkufuru Mungu kwa kumwekea roho mbaya yule aliyepewa. Na hapa ndipo watu wengi wanapofeli. Nabii Allah Suleiman anasema huu ni mtihani kwangu, nimepewa ili niangaliwe. Je, nitamshukuru Mwenyezi Mungu na nitampa sapoti mtu kama huyu au nitamhujumu kwa sababu ameonyesha jambo kubwa zaidi? Nitamhujumu, nitamwonea wivu? Mwenyezi Mungu anatueleza kwamba Suleimani akasema, waman yashkuru fa innama yashkuru linafsihi, na yeyote anayemshukuru Mungu basi anaiokoa nafsi yake, ni thamani na anapata thawabu kwa ajili ya nafsi yake. Waman kafara fa inna rabbi ghaniyun karim, na yoyote atakayekufuru aelewe kwa hakika Mola wangu ni tajiri mkarimu. Hii ni sawa sana kusema kwamba Nabii Allah Suleimani alielewa kwamba tukio lile sio la kawaida na limemshangaza hata yeye mwenyewe, na akasema huu ni mtihani kwangu. Lakini swali, je, tukio lile linaitwaje? Haliwezi kuitwa muujiza kwa sababu alilifanya sio nabii. Lau angelifanya Suleimani, angekuwa kwa vile yeye ni nabii na mtume, lingeitwa muujiza. Kwa vile halikufanywa na Suleimani, limefanywa na mfuasi wa Suleimani, mfuasi wa nabii, haliitwi muujiza, linaitwa karama.
Kwa hivyo karama ni tukio linalofanywa na mtu asiyekuwa nabii, lakini ni tukio lile lile kama la muujiza akilifanya nabii. Sasa vyanzo vya matukio haya ya karama na miujiza ni wapi? Karama na miujiza asili yake ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, sio nabii wala sio mtu wa kawaida, sio nguvu za mtu wala nguvu za nabii, ni nguvu za Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunapoona karama na muujiza tunaona kitu kimoja, lakini watu wawili watendaji tofauti. Ndio maana ya karama na muujiza. Na vyanzo vya karama na muujiza ni kwa la ilaha illa Allah. Kinyume na hapo, lolote litakalokuja ambalo si kutoka kwa Mwenyezi Mungu haliwezi kuitwa karama wala haliwezi kuitwa muujiza. Litachukua nafasi gani? Tukio la ajabu ambalo sio karama wala sio muujiza litachukua nafasi gani? Litachukua nafasi ya uchawi. Uchawi. Kwa hiyo hapa tunakwenda katika uchawi sasa, kwamba kumbe tumeona karama na muujiza ni kitu kimoja, tofauti ni watendaji na chanzo chake ni kwa Mwenyezi Mungu. Uchawi ni nini? Taarifu wa maana sihir. Kama tulivyokuwa kawaida tumezoea kwamba jambo lolote tukilielezea lazima tuwe na definition, kwamba taarifu lazima itangulie. Taarifu ya neno asihir katika lugha ya Kiarabu ni kitu chenye kuchanganya. Nataka niende kwa haraka kidogo, nisichukue muda, nisichukue kamusi nyingi, lakini ni kitu chenye kuchanganya. Kwa hivyo kitu chochote chenye kuchanganya kilugha huitwa asihir, kilicho nje ya utambuzi wa mwanadamu, lakini hakikutoka kwa Mungu wala kwa nabii, hicho kinaitwa ni asihir. Endapo chanzo chake sio Mungu, kinaitwa asihir. Kwa hivyo asihir ni kitu chenye kuchanganya ambacho kinafanywa na mtu asiyekuwa mcha Mungu wala asiyekuwa nabii. Kikishakuwa sio mcha Mungu wala nabii anayekitenda, basi kinaitwa ni kitu cha uchawi, yani ni asihiru. Lakini asihir katika lugha ya Kiarabu ni chochote ambacho kinachanganya. Mfano, katika muda au nyakati, kuna wakati unaitwa wakati wa kuchanganya, yani asahari. Wakati huu ni wakati wa usiku karibia na asubuhi, wakati ambao kana kwamba giza limeondoka, lakini kana kwamba mwanga unaanza kuingia. Wakati huu kwa vile haujabainika, haujakuwa na upembuzi kamili kwamba ni usiku kamili au ni alfajiri, yani ni baina wa baina, hujulikana kama asahari. Maana yake wakati wa sahari, wakati wa kuingia kwa asubuhi na kutoka kwa usiku, kuingia kwa alfajiri na kutoka kwa usiku, kuingia kwa mwanga na kutoka kwa giza. Kwa hiyo kutokana kwamba ni kitu kilicho baina ya vitu viwili hakijakamilika, ndio huitwa wakati ule huitwa sahari. Na hivyo katika lugha ya Kiarabu anasema yastaikidhu wakta sahari, yastaikidhu wakta sahari, mtu anaamka wakati wa sahari. Yani ni sentensi ya Kiarabu imetengenezwa kwamba kuna mtu mmoja anaamka wakati wa sahari. Yastaikidhu wakta sahari, anaamka wakati wa sahari. Wakati wa sahari nimeeleza ni ule wakati ambao uko baina wa baina, yani hauna muundo kamili, sio usiku kamili wala sio mchana. Ni maana yake ni baina ya alfajiri na usiku. Kwa sababu kumeingiliana matukio mawili kwa wakati mmoja huitwa sahari, na hiyo ndio sababu ya kuitwa asihiri, uchawi. Kwa maana uchawi ni lile tukio ambalo linachanganya kilugha. Mfano wake ni kama ifuatavyo. Yaani uchukulie mfano wa feni. Feni ukiwa hujaliwasha linaonekana zile pangaboi zake, muundo wake unaonekana kwamba ina pangaboi nne, lakini ukiwasha feni inaanza kuzunguka, inapoteza muundo ule wa pangaboi zake nne na kutengeneza shepu nyingine inayoitwa duara kama tairi. Ile tairi sio umbile halisi la feni, ni umbile kutokana na kasi. Kwa hivyo wakati mtu akiliangalia feni linapozunguka anaona duara, haoni pangaboi nne. Sasa kitu kama kile chaweza kuitwa asihir, kwa maana kitu chenye kuchanganya, kwa sababu kwa kasi yake huonekana duara, kikiondoka kwenye kasi huonekana pangaboi nne zilizopishana. Kwa hivyo, kumbe wakati mwingine tukio likiwa juu ya uwezo wako wa kutazama, kasi ya uwezo wa kuona ikawa ni ndogo kuliko kasi ya kile kinachotazamwa, basi kitu kile kinachokwenda nje ya uwezo wako wa kutazama, wa kuona, inaweza kaitwa sihir, kwa maana ni kama uchawi. Hii ni sasa na kusema kwamba wakati fulani uchawi ni matukio yasiyo rasmi, yasiyo ya hakika, lakini yenye kumchanganya mtu kutokana na muonekano wake. Narudia tena, wakati fulani uchawi ni matukio yasiyo ya hakika, lakini mtu akaona kama hakika kutokana na kasi ilivyokuwa juu yake. Yaani sasa na kusema hakika ya feni sio duara, lakini kwa kasi ya mwendo wa feni inaonekana kama duara. Hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu spidi ya kutazama na spidi ya feni, spidi ya feni iko juu zaidi kuliko uwezo wako wa kupiga picha kwa kupitia macho yako. Kwa hivyo vile macho yako yanavyotazama na kuchukua zile picha na matukio, haziwezi kugandisha ile feni ionekane kwa pangaboi zake nne. Macho yako hayawezi kugandisha, na kwa sababu hayawezi kugandisha zile picha ionekane ile feni vile ilivyo, basi inapitwa na matukio mengi. Macho yako yanapitwa na matukio mengi, yale matukio yanayokupita yanatengeneza feni ionekane ni duara. Hivyo kwa hakika feni sio duara, lakini macho yako yamezidiwa kasi na mzunguko wa feni. Hivyo hapa tunasema umechanganywa na kasi ya feni. Hapa tunasema Kiarabu ni kama vile umefanyika uchawi, asihir. Kwa hivyo uchawi ni matukio yasiyokuwa ya hakika, lakini yakikuzidi kwenye spidi, kwenye kuangalia, kwenye kutazama, unaweza ukadhani kitu fulani kimetokea, kumbe si hakika. Mfano mwingine, video kama hii unaitazama au video yoyote. Video ni picha za kawaida za mgando kama zile zinazopigwa kwenye kamera, unazopiga kwa ajili ya passport size, kwa ajili ya nini. Video iko hivyo, lakini zile picha zinakuwa kwa sekunde moja zaidi ya picha inawezekana 30. Kwa vile zile picha ni 30, nikinyanyua mkono kuna picha kama mbili zimepigwa au tatu. Nikishusha mkono kuna picha kama nne zimepigwa. Nikifanya hivi, zikiunganishwa na zikienda kwa kasi, unaona movement, smooth movement. Lakini lau zingeenda taratibu, ungeona picha zilizopangika moja moja na wala sio video kama unavyodhani wewe. Kwa hivyo, kwa vile uwezo wako wa kutazama uko slow kuliko uwezo wa kuzunguka kwa huu mkanda au kwa hii picha vile inavyotembea, ndio sababu unaona video. Lakini lau kama macho yako yangelikuwa na kasi ya kupiga picha kwa haraka, yani kutazama kwa kiwango cha juu zaidi ya ule mkanda unavyokwenda, ungeona picha moja moja imeganda. Na ndio maana editors wale wanaoedit filamu wanagundua kwamba wakati wana edit wanaona picha moja moja zimeganda, lakini zinapokuja kufanyiwa muunganiko, wanapoirenda ile video, wanakuja kuona picha zile zimeunganika, zimetengeneza video moja smooth inayotembea. Kwa hivyo mahala unapoona mtu kaweka mguu mbele anatembea, ule mguu ni picha imepigwa. Akisogeza wa nyuma ni picha imepigwa, akisogeza mwingine picha imepigwa, akirusha ngumi picha imepigwa, picha ya ngumi, akipiga nyingine imepigwa picha. Kwa hiyo ni picha kwa kila tukio linalofanyika, lakini zinakuwa ni nyingi, zikiunganishwa ndizo zinazoweza kutengeneza video. Kwa hivyo uwezo wako wa kuweza kutazama ulivyokuwa uko chini, uko down, uko slow, ndio unakupelekea wewe unaona movement ya video. Ukiwa na uwezo mkubwa hauwezi kutazama video. Maana yake kama ungekuwa na uwezo wa kutazama wa juu zaidi, hakuna kitu kinachoitwa video katika maisha yako ungekiona. Ungeona picha zilizoganda zimepangika basi. Hivyo tukio kama hili la kuchanganya unaloliona la video kitaalamu lingeitwa ni asihir, kwa maana ni matukio yaliyoko nje ya uwezo wako wa kutazama, yanayofanywa na wanadamu au yanayofanywa na mashine. Hii nimeeleza kilugha. Sasa ikiwa kisheria matukio hayo lazima yawe na ushirikiano, kwa sababu mwanadamu mwenyewe hawezi akayafanya matukio yenye kasi kiwango hicho mpaka yakamchanganya mwenzake, labda angalau mashine kama itakuwa ni kama video, lakini mwanadamu hawezi kuifanya hii kalamu kwa kasi kubwa mpaka ikuchanganye. Haiwezekani, kwa sababu mikono yake inakwenda slow sawa sawa na macho yako. Yaani spidi ya mikono ya mwanadamu na utazamaji wa mwanadamu vyaweza kuwa vinalingana. Kwa hiyo matukio atakayoyafanya kwa mikono yake lazima utayabaini, kwa sababu picha zake zitapigwa kwa slow kama vile matukio yanavyokwenda yenyewe slow. Lakini ili sasa yawe makubwa, yaende kwa kasi, lazima ndani yake kuingia viumbe wenye kasi kubwa. Viumbe wanaoingia wenye kasi kubwa ni viumbe gani? Majini. Majini walioasi ndio wanaowasaidia watu kufanya uchawi kama Qur'ani inavyosema sura ya pili aya 102. Mwenyezi Mungu anasema walakina shayatina kafaru yualimuna nnasa sihr, walakini mashaitani wa kijini walikufuru wakawafundisha wanadamu uchawi. Kwa hivyo uchawi asili yake ni matukio ya kasi yanayofanywa na majini wakishirikiana na binadamu. Kwa hiyo binadamu wanaomba msaada kwa majini, kisha majini wale wanayafanya yale matukio yanakuwa nje ya utambuzi au nje ya uwezo wa kuona ya mwanadamu, na hayo ndio yanaweza kufanyika kama maajabu mbele ya macho ya wanadamu. Kumbe hakuna maajabu, ni kasi au ni spidi ya matukio iliyo juu zaidi ya mtazamo wako. Ili sasa ulielewe hili, ni wakati Nabii Allahi Musa alayhi salatu wassalam alipopambana na wachawi katika mji wa Memphis, jiji.